Taarifa ya jana ya Kaze ya kuachana na NAMUNGO, mimi pamoja na matokeo anayopata kuanza vizuri, lakini moja kati ya makocha ambao mimi wana nyota nyekundu
Mm. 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 Umewekea nani kwamba
nimewekea alama, na mara nyingi anapochezea timu yake ukiangalia kuna baadhi ya wachezaji ambao wamesajiliwa msimu huu amekuwa akiwapa nafasi eneo hususan la mbele, lakini mara nyingi wakiingia wachezaji ambao kwanza ni Watanzania, lakini ndio ambao wamekuwa wakiwasaidia wenyeji.
yeah. Mm. Wenyeji. Mm.
Unamzungumzia Nado, unamzungumzia Lyanga, unamzungumzia Sopu, ni wachezaji ambao wakipata nafasi huwa wamekuwa wakimuonyesha tofauti kwamba tunahitaji kuanza, lakini mara nyingi wamekuwa nafasi zao zimekuwa zikitokea benchi.
Mm. Mm. Yeah.
Kwenye aina ya mechi ya leo na Yanga, kwa pale mbele, kwa aina ya wachezaji ambao Azam inao, unafikiri aina ya wachezaji kama kina Sopu, Lyanga wanaweza wakawa wana nafasi nzuri ya kuanza na kufanya kitu?
Nadhani kama Sopu amekuwa na wakati mzuri. Unajua mchezo wa mpira wa miguu kwa sababu ni mchezo ambao muhimili wake ni ubongo na saikolojia ndo ambayo inatawala kila kitu. Nadhani kwa Sopu kisaikolojia tayari yuko vizuri, lakini pia hata kwa namna ambavyo Yanga wakimuona Sopu yupo kiwanjani huwa kisaikolojia kuna athari ambazo zinapatikana. Na hii inatokea Mkazuzu, sio kwa nani, kwa Sopu tu, mchezaji yote ambaye kila mkikutana anawafunga.
Anawafunga.
Yani kuna athari zinatokea kuanzia kwa walinzi kwamba huyu jamaa leo asifunge. Wakati wanasema leo asifunge ndio wanajikuta wanafanya makosa mengine ambayo yanaweza akafunga. Kwa hiyo nadhani kwa ajili ya hiyo psychology ya mchezo, Sopu ana nafasi kubwa sana ya kucheza mchezo huu. Lyanga alikuwa na wakati mzuri zaidi msimu uliopita, na kama ulivyosema msimu huu mwalimu amekuwa hampi sana nafasi, lakini bado ni mchezaji ambaye amekuwa na msaada. Nado pila mwalimu anapompa nafasi amekuwa akimuonesha. Nadhani inawezekana kwenye namna ambavyo wanafanya mazoezi ndicho ambacho kinaleta utofauti. Yaani nani anaelewa wa kwanza kwenye zoezi ambalo linaendea mchezo unaofuata ndiye ambaye labda mwalimu anampa kipaumbele, lakini baadaye inaposhindikana anamuingiza hata yule ambaye inawezekana hakumuelewa, au mwalimu anacheza kwa mashinikizo kwa sababu watu wamesajiliwa wapya. Ukiwaweka benchi na maana wale waliowasajili ndio ambao unawaweka wazi kwamba walichokuwa wamekifanya ni kujaza tu wachezaji na si kuongeza quality ndani ya timu.